TEMDO katika majukumu yake makuu ni kubuni teknolojia za aina mbalimbali kwa ajili ya kusaidia viwanda vikubwa, vidogo na vya kati, ikiwa ni pamoja na kutoa training katika viwanda kwa ajili ya kufundisha matechnician, maartisan na matechnician. Lakini vile vile huwa tunatoa suluhisho la kihandisi kwenye viwanda. Kama kiwanda kina mtu anataka kuimport kiwanda au anataka kuinstall kiwanda, huwa tunatoa hizo huduma kwa viwandani. Lakini kwa leo tuna kwenye hii banda la Wizara ya Viwanda tuna teknolojia tumekuja nayo kwenye banda la Industrial Total Solution, ikiwa kwa lengo la kuweza kuwasaidia wajasiriamali ambayo wanachakata mafuta ya alizeti. Mafuta mengi ya alizeti unakuta mtu anakuwa na mashine ya kukamua na mashine ya kuchuja peke yake, ambao mafuta yanayotoka pale ni mafuta ghafi, ambao mafuta hayo sio salama kwa mlaji, sio mazuri yani kiafya. Natakiwa mtu atumie mafuta ambayo yamesafishwa. Ukisafisha mafuta, ndio kitaalamu wanasema mafuta yamekuwa refined au double refined, kama amerudia process mara mbili. Lakini huu mtambo tuliokuwa nao hapa ni mtambo wa kisasa kabisa ambao unaanzia kwenye kupokea mbegu zikitoka shambani. Kuna mashine kwa ajili ya kuchekecha inaitwa vibrating sieve ambayo inatoa uchafu, vumbi, mawe au kuna vyuma kule inatoka. Baada ya hapo inaenda kwenye mafuta, kwenye mashine ya kukamua ambayo inaitwa oil expelling machine kwa ajili ya kukamua mafuta ya alizeti. Inakamua kilo 210 kwa saa. Kwa hiyo kwa wastani kwa siku ina uwezo kukamua tani 3 au kilo 3,000. Baada ya hapo tuna mashine ya kuchuja ambayo mashine ina uwezo wa kuchuja lita 150 mpaka 180 kwa saa. Ikishatoka hapo ndio mafuta hayo yanaenda kwenye tenki la kwanza ambalo ni tenki la kupokea mafuta yaliyokamuliwa. Unaacha pale yanaseto, yanatulia, ili uchafu mzito uweze kushuka chini. Baada ya hapo yaenda kwenye tenki namba 2 ambao ni oil refinery plant. Hii oil refinery plant, mafuta yatachemshwa kwenye ile tenki, yatachanganywa kule juu, yanachanganywa na caustic soda, yanawekwa na chumvi, maji kwa ajili ya kuweza kuondoa free fatty acid pamoja na gums. Gums ni kama gundi. Utakuta mafuta mengi ambayo hayajasafishwa, ukiacha baada ya muda kule chini kuna vitu vyeupe vyeupe vile, zile ni kama gundi, kama ni gundi, hata ni gums ambazo sio nzuri katika kiafya kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo utatoa mtambo unaondoa hizo gums na itasababisha mafuta vile vile yataondolewa rangi, yawe na color ambayo ni nzuri zaidi, uchafu unatoka. Baada ya hapo yatachujwa tena kwa mara ya pili ili aende kwenye tanki kwa ajili ya kufanya fortification. Kwa hiyo mafuta yakitoka hapa yanakuwa ni mafuta ambayo ni double refined fortified sunflower oil. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yamesafishwa mara mbili katika ubora na vile vile yanaweza yakawekwa virutubisho. Utaona tofauti ya mafuta ambayo hayajawa refined ni haya. Haya ni mafuta ambayo tumezoea kununua ambayo ni yameshakamuliwa, yamechujwa lakini hayajasafishwa. Lakini utaona mafuta ukiyasafisha yanakuwa namna hii. Haya ni mafuta yaliyosafishwa. Kwa hiyo utaona kwamba hata rangi vile vile zinatofautiana, lakini vile vile kuna vitu ambavyo hizo kama gundi, hizo gums, free fatty acid huwa zipo. Kwa hiyo ni mafuta salama kwa watumiaji, kwa matumizi ya binadamu. Mimi na wito wangu kwa wachakataji wa mafuta ya alizeti waweze kununua huu mtambo wa kusafisha mafuta. Hata kama kwenye kikundi waweza kawa ni watu watatu wanne wanakamua mafuta ya alizeti, wanaweza wakanunua mtambo ambao unapatikana kwa milioni 35,700,000 wa kusafisha mafuta ya alizeti, ili waweze kusafisha mafuta yao, wauze mafuta yenye ubora. Na vile vile na washauri wafanyabiashara, wawekezaji, wafanyakazi, hata kama taasisi ya umma waweze kununua mtambo wa kusafisha mafuta. Mtu anaweza akawa akamua mafuta ya alizeti, yeye anaenda ananunua mafuta yaliyokamuliwa ambayo ni haya tunasema ni crude oil. Akishanunua anakuja anasafisha, anauza mafuta ambayo yako refined. Kwa hiyo atapata fedha au atapata kipato kwa kuongeza thamani. Na vile vile na washauri walaji, mtu akaenda kununua mafuta anunue mafuta yaliyokuwa refined na yawe na nembo ya TBS yanaonyesha kwamba mafuta haya yamekuwa refined, yamesafishwa.